Mchezo wa dabi ya Kariakoo. Huu ni mchezo ambao wengi wanautazama sana katika bara la Afrika, nchini Tanzania na duniani kote, kwa sababu mchezo huu ni dabi. Hawa ni watani wa jadi ambao wote wapo katika mkoa mmoja, jiji moja la Dar es Salaam, lakini pia zaidi sana wako pale Kariakoo, lakini mitaa yao ni tofauti. Nazungumzia klabu ya soka ya Yanga pamoja na klabu ya soka ya Simba. Hawa jamaa tofauti yao ni mwaka mmoja tu tangu kuzaliwa kwao. Mmoja alizaliwa mwaka 1935, mwaka mmoja baadaye mwingine akazaliwa mwaka 1936. Zimechezwa dabi nyingi, kwa maana kwamba michezo mingi tangu walipokutana hawa ndugu katika michezo hiyo, na takwimu zinaonyesha kwamba Yanga ndo amekuwa mbabe wa Simba mara nyingi zaidi na akishinda dabi nyingi zaidi kuliko klabu ya soka ya Simba. Hiyo ni historia tu kwa ufupi. Mafanikio panda shuka mbalimbali unazifahamu kuhusu vilabu hivi viwili. Tangu wakikutana basi kumekuwa na ubabe mwingi, presha kubwa kwa makocha, lakini pia hata kwa wachezaji wenyewe ambao mara nyingi huwa wanacheza huo mchezo wa dabi ya Kariakoo. Wataalamu wanasema, lakini pia hata mimi pamoja na wewe pia ni shahidi kwamba Simba hata kama awe mbovu vipi, hata kama awe bora vipi kwa msimu husika, lakini pia hata kama Yanga awe mbovu vipi ama awe pia bora kiasi gani katika msimu husika, basi yeyote anaweza akadhibiwa katika dabi hii. Lakini zaidi sana kumekuwa na sare nyingi sana katika dabi hii walizokutana. Lakini nizungumze kuhusiana na dabi ya Kariakoo ambayo itafanyika tarehe 8 mwaka huu, mwezi huu wa 5 mwaka 2021, ambapo dabi hii ya Kariakoo kutakuwa na wachezaji wengi sana ambao wana historia ya dabi, lakini pia wengi wao pia watapata nafasi ya kucheza dabi ya Kariakoo kwa mara ya kwanza kutoka kwenye timu zote mbili. Klabu ya soka ya Simba ambayo ni mwenyeji wa huu mchezo, lakini Young Africans ambaye atakuwa mgeni wa huu mchezo, mchezo ambao utapigwa saa 11 jioni katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Sawa, eh? Jambo la kusubiri hilo pia. Hapa tunamwona kabisa kocha mpya ambaye amepewa majukumu, anaitwa Nasreddine Nabi. Huyu ni kocha mkuu raia wa Tunisia ambaye yuko na benchi lake zima la ufundi kwenye klabu ya soka ya Yanga, akiwa na wachezaji wake kadhaa tangu ameanza majukumu mapya. Mchezo wa kwanza alifungwa goli 1-0 na klabu ya soka ya Azam. Huu ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini mchezo wa pili kombe la shirikisho akashinda dhidi ya Tanzania Prison. Lakini kwa upande wa Didier Gomes da Rosa, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, yeye tunafahamu hajawahi kucheza dabi, lakini anakuja kucheza dabi akiwa nchini Tanzania dhidi ya Simba baada ya kusaidia timu hiyo kufika katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa nikufahamishe tu wachezaji ambao matatani kukosa michezo hiyo pia kutokana na majeraha mbalimbali, lakini wengine wakikumbwa na adhabu mbalimbali ambazo walipewa kutokana na utovu wa nidhamu katika michezo mbalimbali ambayo walihusika ama walicheza ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Namzungumzia, nianze na mwenyeji wa mchezo huu, klabu ya soka ya Simba, Ibrahim Ame. Hivi karibuni alipewa adhabu na bodi ya ligi, kwa maana kwamba ile kamati ambayo inasimamia inashughulikia masuala ya nidhamu, kamati ya saa 72 ilitoa uamuzi kuhusiana na Ibrahim Ame. Huyu ni beki wa kati wa klabu ya soka Simba, alikuwa Coastal Union lakini yuko pale Simba na ameonyesha uwezo wake mkubwa, lakini huenda pia akakosa dabi ya Kariakoo hiyo siku ya Jumamosi. Sawa, huyu ni mchezaji. Lakini wachezaji wengine ambao wa klabu ya soka Simba ambao hawataanza, namzungumzia Francis Kahata. Huyu ni raia wa Kenya, lakini pia huenda asiwe miongoni mwa wachezaji ambao watapewa nafasi ya kucheza dabi ya Kariakoo wakiwa chini ya mwalimu wao, namzungumzia Gomes da Rosa, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, Nasreddine, katika michezo ya hivi karibuni tulipata habari na pia hakucheza katika michezo ya klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Tuisila Kisinda. Huyu ni mchezaji muhimu sana, hasa ukizingatia katika mchezo uliopita dhidi ya Simba yeye ndiye alikuwa na kashikashi akimsumbua, namzungumzia Ochieng pale Onyango, sawa, akiwa kama beki wakati, lakini yeye akiwa mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga alimletea kashikashi pale kidogo na kasababisha mkwaju wa penalty kuwekwa na akaisaidia klabu ya soka ya Yanga katika mchezo wa kwanza kuongoza, na baadaye huyo huyo ambaye alikuwa akimkaba bwana Onyango alisawazisha goli kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Tuisila Kisinda huenda pia akakosa mchezo huu, lakini tuna Subiri taarifa za madaktari wa Yanga zinasemaje kuhusiana na maendeleo hayo. Lakini Dickson Job beki wakati ambapo kabla hajaja kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Mwambusi alimpa nafasi kijana huyu ambaye alitokea Mtibwa katika dirisha dogo, na wengi wanamsifia kwamba ni akili nyingi akiwa kama beki wa kati, na wengi wakasema taarifa nyingi kwamba huenda akawapa likizo akina Bakari Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro, kwamba Dickson Job beki ya kati pale katika eneo la ulinzi wa klabu ya soka ya Yanga alitendea haki, lakini amekuwa na majeraha ya muda mrefu. Lakini sasa hivi karibuni pia alipata majeraha madogo madogo, lakini huenda pia akakosa huu mchezo, tegemeana pia na ripoti ya utabibu wa klabu ya soka Yanga itakuwaje. Sawa, tusubiri tuone itakuwaje. Lakini mchezaji mwingine ambaye huenda akakosa pia ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Majeraha madogo madogo, lakini pia tunasubiri kwamba ripoti itasemaje kuhusiana na mwanandinga huyu ambaye anacheza nafasi ya eneo ya nafasi ya beki wakati wa klabu ya soka Yanga. Hao ni wachezaji ambao huenda wakakosa katika dabi ya Kariakoo. Rafiki yangu, ni bonge moja la mechi, na huu mchezo kama Yanga atashinda basi watajiweka katika sehemu nzuri zaidi ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini kama Simba pia watashinda, maanake ni kwamba Simba watakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuchukua ligi kuu ya soka ya Tanzania bara katika msimu huu, na hii itakuwa ni mara 4 mfululizo kama watachukua ndoo hiyo katika msimu wa 2021, kwa maana ya kwamba msimu. Lakini hii ni dabi, wengi wanaisubiri na mashabiki wengi watakuwa wanasikika hapa wakielezea hisia zao kuelekea mchezo huo muhimu kabisa wa dabi. Rafiki yangu, usikose bonge moja la mechi saa 11 Jumamosi ya tarehe 8.